Alexander TV for professional update.
Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, I mean kipindi cha mwaka mpya, mida ya saa 1 usiku. Video ya Mr. Nyagoman Beberu ambaye ilikwenda kwa jina la Wamina Wilo Lambale alipiga na kirui nzima, akiwemo Bobo, akiwemo Dogozo, akiwemo Mbuzi la Mambuzi, akiwemo Shani Bebe Star, au sio? Wimbo uendao kwa jina la Wamina Wilola. Mida ya saa 1 ulifanikiwa kushushwa na msanii Frank OG. Kipindi wauni tunaingia YouTube kucheki kuongeza views za mwamba Mr. Nyagoman Beberu. Tuliweza kukutana na ujumbe kama huu: this video is not longer available due to a copyright claim by Frank OG, au sio? Hiyo hapo ni ujumbe wa YouTube kuwataarifu mashabiki wanaopenda kuview nyimbo ya Nyagoman Beberu unayokwenda kwa jina la Wamina Wilola, au sio? Jana Mr. Nyagoman Beberu alifanikiwa kuachia status nyingi za hasira na za kumwambia Frank umeanzisha vita, je utaweza, au sio? Hapo hapo akaachia status akaandika kuwa sijawahi kufuta namba ya mtu ila leo nimefuta cause wasanii wenu wanataka kunizoea na wimbo utarudi tu. Hayo ni maneno ya Mr. Nyagoman Beberu ambaye alifanikiwa kuposti kwenye WhatsApp status yake. Akuishia hapo, pia akaandika, huu mwaka nina mipango mingi sana kwa ajili ya mziki wangu na sitaki ujinga na mtu yoyote yule. Tumefika pabaya sasa, au sio? Hayo hapa ni maneno ya Nyagoman ambayo aliachia kutokana na wimbo wake ulivyoshushwa kutoka kule YouTube na msanii Mr. Walimwengu Frank Sio, au sio? Hiyo hapo ni kauli ambazo Mr. Nyagoman alifanikiwa kuziachia baada ya hasira kuwa kali sana kwa kufutwa wimbo wake, I mean kwa kushushwa kwa wimbo wake, au sio? So comment za mashabiki zilikuwa ni nyingi sana, na pia Nyagoman kwa hasira alifanikiwa kuandika na kusema kuwa umelianzisha, je utaweza? Haikuishia hapo, alifanikiwa kuachia mpaka kivideo anajirekodi kuwa alikuwa lock up. So kutokana na kuwa lock up, alivyorudi akaja kukutana na hayo majanga ya ngoma yake kufutwa.
Yes, mambo vipi ndugu zangu, mimi ni Mbuzi la Mambuzi. Tutulalembe. Bwana, mimi nataka niongee tu na nyie kwamba tarehe 1 ilikuwa siku nzuri tena mbaya kwangu. Maana nilikuwa na show Makere, lakini nilibahatika kukamatwa mida ya saa 7 usiku. Nikalala kituoni polisi mida ya saa 1 mpaka nikatoka saa 12 jioni. Ina maana mimi sikukuu yangu nzima yote ilikuwa iliisha niko jela. Tuseme tu ni jela tu, nikala hata kwa maana nilisema jana nikasema vibaya. Tuseme tu nilikuwa kama nimewekwa lock up, tuseme lock up. Kwa hiyo niliwekwa lock up pale Makere kutoka mpaka mida saa 12. Sasa sikukuu ilikuwa mbaya kwa sababu ilianza imefanya vitu vingine, lakini bado kuna vingine nilikuwa sijawafanyia watoto wangu kama nunulia chakula nini na nini. Pesa yenyewe nilikuwa nimeenda nayo. Kwa hiyo kubwa ilikuwa hivyo, yani sikukuu ilikuwa mbaya sana. Bado sijakaa vizuri kuja kuona ngoma yangu imepigwa copyright, yani mambo ndio yakawa vibaya, yani kitu kikawa vibaya kweli. Lakini kubwa tuseme kwamba ngoma yetu itarudi na aliyefanya vile nadhani ataumia. Yeah, mimi ni mbuzi, sija kufanya copyright ya kitu chochote cha mtu. Kwa sababu mtu umenikosea afu tena ndio unataka tena kunikosea zaidi. Ngoja sasa tuoneshe sasa kukoseana sisi wote. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tukoseane sasa. Yeah, ndio hivyo, asanteni sana.
Abana, ukisikia kumekucha huku kwetu kumepambazuka, au sio? Kati ya Frank na Mbuzi la Mambuzi, yupi ata survive au yupi atamaliza vita? Kwa sababu imetangaza vita tayari kati ya Frank pamoja na Nyagoman Beberu, Mbuzi la Mambuzi, au sio? Yes, pia haikuishia hapo hapo, ilifika mpaka kwa meneja wa Mr. Frank, Mr. Walimwengu, Frank OG, akachia status yake akazungumza kuwa Nyagoman, usimdharau mtu usiyemjua kwenye maisha yako yote. Frank hajapenda hili lililotokea, sema mdomo wako umekuponza, au sio? Hiyo hapo ni status ya Mr. Manager au sponsor wa Frank OG. Pia akaandika, usije fikiria kuanzisha vita hata siku moja na Frank.
Maana unaweza ukaumia zaidi ya hapo, au sio? Ni vitisho zaidi ya vitisho ambavyo Mr. Sponsor wa Frenxio anazidi kumpa Mr. Mbuzi la Mambuzi, au sio? Je, itakuwaje? Comment yenu ni ipi hapo mashabiki, kati ya vita ya Frenxio pamoja na Nyago Man? Kumepamba moto. Hii hapa ndo Alexander TV Online, au sio? Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Njoni huku huku kumenoga, mwaka mpya na mambo mapya, au sio? Frenxio na Nyago Man ni vita tu vita, au sio? Mpaka ilifikia tu wa Frenxio na Nyago Man wakaamua kublokiana, yani kufutiana manamba. Hii imekaaje mpaka imefikia huku, au sio? Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata new update zetu. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.